Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Mei 24 asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele linaanza na habari ya ukurasa wa 3 linasema afariki dunia kwa kujirusha toka gorofani. Afariki dunia kujirusha toka gorofani. Hiyo ni habari inaanza ndani ya gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inaendelea ukurasa wa pili inasema Rais Samia akerwa na rushwa mahakamani. Rais Samia akerwa na rushwa mahakama, aibua madudu katika hukumu. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado tukiangazia ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe, na lenyewe kuna habari huwa inasema marekebisho ya sheria yalivyoleta mageuzi katika sekta ya madini. Marekebisho ya sheria yalivyoleta mageuzi katika sekta ya madini. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Na ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe kuna habari inayosema wakili azua purukushani kortini akizuia wateja wake kukamatwa. Wakili azua purukushani kortini akizuia wateja wake kukamatwa. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa 18 inayosema Tanzania vipaumbele vya nchi vizingatiwe ufadhili wa miradi. Lakini bado ukurasa huu wa 18 kuna habari inayosema Mtanda ateuliwa RC Mara mzee nje. Hiyo ni habari na yenyewe inaendelea ukurasa wa 18 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Samia ashtukia rushwa mahakama za chini. Samia ashtukia rushwa mahakama za chini, asema kuna mambo mengi ya hovyo, agiza zimulikwe, agusa kesi zinazohusu wafugaji, asifu utendaji wa majaji wanawake. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini wabunge waitaka PPP bandari da, washauri ATCL imilikishwe ndege za serikali. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema bandari ya Dar ya Ipiku ya Mombasa. Bandari ya Dar ya Ipiku ya Mombasa ni matokeo ya uwekezaji wa Dr. Rais Samia Suluhu. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Mpango atoa ujumbe mzito AFDB. Mpango atoa ujumbe mzito AFDB, nataka haki kwa wananchi, Samia asema. Atoa maelekezo kwa Jaji Mkuu Profesa Juma. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini JKT yazindua mitambo ya kuzalisha zege. JKT yazindua mitambo ya kuzalisha zege. Habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado gazeti la Tanzania Leo kwenye ukurasa wa 4 linaandika Rais Samia apangua maRC na kuteua. Rais Samia apangua maRC na kuteua wapya. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema SGR da Mwanza kuleta mapinduzi kiuchumi nchini. Hiyo ni treni ya mwendo kasi SGR da Mwanza kuleta mapinduzi ya kiuchumi nchini. Waziri Mbarawa afafanua kuwa serikali itaendeleza mradi huo wenye jumla ya kilomita 1219 ambao usafiri na usafirishaji wa abiria mizigo utakuwa wa haraka na kuchochea ongezeko la mapato. Lakini bunge lapitisha kwa kishindo bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa mwaka fedha 2023/2024. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Lakini Dr. Mpango ataka uboreshaji taratibu za ufadhili wa miradi ya maendeleo. Dr. Mpango ataka uboreshaji taratibu za ufuatiliaji na ufadhili wa miradi ya maendeleo. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti la Mwanahabari. Lakini Rais Samia afanya mabadiliko, ateua wakuu wa mikoa. Rais Samia Suluhu Hassan afanya mabadiliko, ateua wakuu wa mikoa. Lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aongoza kikao kazi cha mawaziri. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aongoza kikao kazi cha mawaziri. Lakini tuhuma za rushwa SICPA zaiamsha TAKUKURU. Tuhuma za rushwa SICPA zaiamsha TAKUKURU. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za ndani, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga na lenye kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema Majaliwa aketi na baraza la mawaziri hazina Dodoma. Lakini Mpango azitaka taasisi za fedha kimataifa kuweka dira ya maendeleo endelevu. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bajeti ya ujenzi na uchukuzi 2023/2024 wabunge waidhinisha kwa kishindo. Wabunge waidhinisha kwa kishindo. Wabunge wapitisha bajeti hivyo ya zaidi ya shilingi trilioni 3.5. Hiyo ni bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, zaidi ya trilioni 3.5 zapitishwa. Lakini mahakama za chini za mshtua Rais Samia. Mahakama za chini za mshtua Rais Samia. Adokeza uwepo wa dosari kwa watendaji wa ngazi za chini za mahakama. Amtaka jaji mkuu kuelekeza macho katika ngazi hiyo ya chini. Hizo ni tuhuma kwenye mahakama za chini za mshtua Rais Samia. Lakini mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake CUF ajiunga na ACT Wazalendo. Mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake CUF ajiunga na ACT Wazalendo. Hiyo ni habari inapatikana kwa kina ndani ya gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Majira. Kwenye gazeti la Majira linaanza na habari inayosema serikali yazindua mfumo wa usajili diaspora. Serikali yazindua mfumo wa usajili diaspora. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 7. Lakini uwekezaji washika kasi sekta ya madini. Uwekezaji washika kasi sekta ya madini, habari hiyo inaendelea ukurasa wa 4. Lakini kuna habari ukurasa wa pili inasema walalamikia tozo ya mazishi na sherehe. Walalamikia tozo ya mazishi na sherehe. Lakini kuna habari inasema Samia aja na dawa mrundikano wa kesi. Samia aja na dawa mrundikano wa kesi. Lakini watu 7 wapoteza maisha katika ajali. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Watu 7 wapoteza maisha katika ajali. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini kwenye ukurasa wa 4 bado kuna habari inayosema mfanyabiashara ahukumiwa kurejesha milioni 312. Mfanyabiashara ahukumiwa kurejesha milioni 312. Lakini huku uchunguzi pacha kuchunwa ngozi jicho wakamilika. Uchunguzi wa pacha kuchunwa ngozi na jicho kukamilika. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Majira, sasa tuangazie gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, na lenyewe linaanza na habari inayosema ndani ya hotuba ya bajeti ya Wizara ya Elimu na Ujenzi. Ndani ya hotuba ya bajeti za Wizara ya Elimu na Ujenzi. Lakini bado kuna habari inayosema mageuzi bandarini, wabunge wataka uwekezaji mkubwa wa Profesa Mbarawa atenga mabilioni kuiboresha bandari. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini maboresho kuponya elimu. Maboresho kuponya elimu, vipaumbele vitano vya ibua wabunge. Vipaumbele vitano vya ibua wabunge. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini huku Monduli kwa chafuka. Hiyo ni habari inaandika Monduli kwa chafuka. Askari TANAPA wadaiwa kuua watu wanne. Askari TANAPA wadaiwa kuua watu wanne. DC Nassari atimua mbio kukwepa risasi za polisi. DC Nassari atimua mbio kukwepa risasi za polisi. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Raia Mwema ndio natufungia kuangazia magazeti kwenye kurasa za mbele. Sasa tuangazie kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani kwa asubuhi ya leo. Kuna nini cha kutuhabarisha kwenye ulimwengu wa michezo na burudani?
Ndani ya gazeti la Habari Leo na lenyewe linaanza kuandika usajili wa Shivaviro washtua. Usajili wa Shivaviro washtua, huyu ni nyota kutokea Marumo Gallants. Lakini Mayele atolea macho taji kafu. Mayele atolea macho taji kafu. Lakini ukurasa wa 21 kuna habari inayosema Wema Sepetu aibuka na simama na binti. Wema Sepetu aibuka na simama na binti. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 21. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania leo kwenye michezo na lenyewe linaandika mbona shangwe Nabi apata mtego wa USC Alger. Lakini kwenye habari za kimataifa, Newcastle yarejea UCL ikipita miaka 20. Juventus yapokwa alama 10 Serie A. Lakini Ibra Classic apania kumchapa Chino. Ibra Classic apania kumchapa Chino. Hilo ni gazeti lako la Tanzania leo kwenye michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwenye kurasa za michezo linaandika Aziz Ki ndiye kinara wa mabao ya mguu wa kushoto ligi kuu. Aziz Ki ndiye kinara wa mabao ya mguu wa kushoto ligi kuu. Lakini mabao 12 Mayele yamfunga kwa guu la kulia ligi kuu NBC. Mabao 12 ya Mayele amefunga kwa mguu wa kulia ligi kuu. Nyota wa polisi Tanzania tishio kwa mabao ya vichwa ligi kuu. Nyota wa polisi Tanzania tishio kwa mabao ya vichwa ligi kuu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo na lenyewe asubuhi hii linaanza na habari inayosema Yanga yaweka masharti magumu kuuzwa kwa Mayele. Yanga yaweka masharti magumu kuuzwa kwa Mayele. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari pindi tutapokuwa tunaziweka ndani ya chaneli hii. Asanteni kwa usikivu mwema na asubuhi njema, kwaherini.